Hello wapendwa wangu, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, itategemea na muda unaoniangalia. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana mpendwa mtazamaji, na leo nitazungumzia juu ya miguu yako ina nguvu za miujiza. Hii miguu inayokubeba unatakiwa ujue jinsi ya kuibariki, ujue jinsi ya kuifanyia dua, ujue jinsi ya kuioshea chumvi ama kuioshea mkojo, kwa sababu miguu yako ndiyo inayokubeba, ndiyo inayokupeleka popote. Unaweza kuona ni somo la ajabu sana, lakini ukisoma katika Biblia Takatifu, Yesu Kristo aliona umuhimu wa miguu. Alichofanya akawatawaza, akawanawisha wanafunzi wake miguu. Hakuwanawisha mwili mzima, hakuwanawisha uso, hakuwanawisha mikono, aliwanawisha miguu. Usoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 5. Huyu ni Jesus Christ, Yesu Kristo. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha miguu wanafunzi na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hii kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 5. Halafu utasoma tena hiyo hiyo Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 14. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kuwatawadha miguu, kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Unaona mpendwa mtazamaji, Biblia Takatifu yenyewe inaona umuhimu wa miguu yako. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, soma hicho kitabu cha Yohana Mtakatifu mistari niliyokutajia. Kwa hiyo ni muhimu sana, na ndio maana wakati mwingine kuna watu ambao tunawapa dawa za kumtuliza mpenzi. Unakuta mpenzi hatulii nyumbani, kutwa ni kiguu na njia. Mara nyingi huwa tunatumia nguvu ya miguu. Ukishatumia ile nguvu ya miguu, ukishachukua dawa, kuna dawa inaitwa N. N maana yake imeandikwa ni nyayo. Hii dawa ina uwezo wa kumtuliza miguu mtu ndani ya wiki 2, akatulia kabisa na akaacha mapepe yote. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutumia miguu. Lakini pia mwaka juzi niliwahi kufundisha video kwamba unawezaje kutumia miguu yako kujua mchumba au mwanamume atakayekuoa au mwanamke atakayemuoa. Nilifundisha unachukua vitunguu saumu punje 2 unaweka ndani ya viatu ambavyo ulishawahi kuvivaa. Lakini leo tutatumia miguu. Miguu ina baraka, ina miujiza. Na ndio maana kuna mtu anakuchota unyayo miguu yako. Anakuchota unyayo, anaweza akafanya chochote, akishapata miguu yako amemaliza kabisa. Na kuna video nyingi nilishakufundisha zingine za kuandika miguu yako ili ujue utapata wapi kazi, na watu waliota wakanipa shuhuda. Sasa jinsi ya kumanifest mwaka 2025 kitu unachokitaka, tutatumia nguvu ya miguu yako. Lakini hatutatumia miguu, tutatumia viatu ambavyo tayari miguu yako ilishavivaa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kiatu cha kufunika. Hii huwa ni raba yangu, huwa nafanyia mazoezi ya kutembea. Utatakiwa na kisasa, unaweza ukachukua kiatu chochote kisiwe cha wazi, kiwe cha kufunika namna hii, unakifunga. Hii ni raba. Unaweza kutumia kiatu chochote mradi kiwe cha kufunika, kimefungwa pote. Utatakiwa uwe na funguo mpya, ununue funguo mpya, funguo mpya. Sasa funguo, kama utakosa funguo, nunua tu kufuli lolote. Kufuli huwa lina funguo tatu mara nyingi. Kwa hiyo chukua viatu vyako viwili hivi, halafu utatakiwa uwe na unga wa mdalasini. Leo nimeishiwa unga wa mdalasini, lakini nina mdalasini wa stick, cinnamon powder, tukiwa nazo mbili. Kwa katika funguo utakazonunua pale huwa kuna funguo mbili au tatu kufuli, utachotaka utachoma, utatoa zile funguo. Kwa hiyo funguo moja utatumia kwenye kiatu kimoja, funguo nyingine utatumia kwenye kiatu cha pili. Utatakiwa uwe na chumvi ya mawe. Imani isiyo na matendo imekufa. Tunaamini kwa kutamka, lakini lazima tufanye na vitendo. Chumvi ya mawe, sea salt, hii imo kwenye mfuko. Kwa hiyo utamwomba Mwenyezi Mungu kitu unachotaka mwaka 2025 hii. Labda unataka nyumba mpya, unataka gari mpya, unataka kazi, chochote ambacho unataka, tumia nguvu ya miguu. Halafu utachukua pesa ya noti ya nchi yako. Hii ni pesa ya nchi yangu Tanzania. Halafu utachukua hizi funguo na kuna unga wa mdalasini na nani hapa chumvi, lakini Tumia note kwanza. Puliza pumzi yako, sema: Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa nguvu ya hizi funguo mpya ambazo hazijawahi kutumika, ninataka maisha yangu mwaka 2025 nipate kitu kipya, aidha upate gari mpya, upate nyumba mpya, upate chochote ambacho utamanifest. Alafu anza kusugua. Kumbuka kila kitu kinakuja kwa njia ya fedha. Bila fedha huwezi kununua kitu chochote wala kupata kitu chochote. Kwa anza kuibariki hii fedha. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba, kama ni Mkristo tamka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni Muislamu tamka inshallah. Kama tamka kwa dini yako yote. Kwa Mungu nakuomba kupitia nguvu za funguo hizi, nifungulie milango ya fedha, niweze kununua nyumba, niweze kupata kazi ambayo itanipa fedha, niweze kupata gari mpya, niweze kupata shamba, hadi chochote utakachotamka. Halafu utachukua hizi funguo zikunje pamoja na fedha. Chukua kiatu hiki ambacho, ngoja ninyanyue hivi kidogo nione. Weka ndani ya funguo, weka ndani ya kiatu. Utachukua chumvi ya mawe, nyunyiza kiasi cha kijiko cha chai kwenye kiatu. Chukua na unga mdalasini ama mdalasini wa stick, weka. Mwambie asante Mwenyezi Mungu kwa sababu mwaka huu 2025 hautapita, nitakuwa nimemiliki. Unatamka hasa ulichonuia. Kwa hiyo na kiatu cha pili fanya hivyo hivyo. Sasa kiatu kimoja utaweka chini ya uvungu wa kitanda unaolala. Kiatu cha pili na chenyewe utafanya hivi hivi, utaweka kwenye mlango wa kuingilia. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 3 mfululizo. Baada ya hapa, iachie universe na kuhakikishia kwa nguvu za ulimwengu, huu mwaka hautapita, Mungu atakutendea miujiza. Utapata muujiza kutoka katika universe. Mungu atafungua milango ya fedha, Mungu atakukutanisha na watu, Mungu atakupa ka connection fulani ambako katakusaidia kutimiza ndoto yako. Miguu ina miujiza, miguu ina nguvu sana sana sana. Ukitaka kujua miguu, wale ambao huwa wanawapa dawa ya kutuliza wapenzi wao wanajua umuhimu wa miguu. Nikikupatia dawa ya kumtuliza mpenzi, ni lazima tutulize na miguu yake. Miguu huwa ina miujiza. Miguu imebeba milango yote ya fahamu ya mwili mzima, ni kama tumbo lilivyo. Ni kama tumbo lilivyo, ni kama ubongo ulivyo, na miguu ndivyo ilivyo hivyo. Huwa naangalia katika wazungu wanavyofanya operation, wakati mwingine wanaangalia tu, wanasoma ramani za miguu hizi, nyayo za miguu, anajua hapa kuna shida, hapa ini linakaa hapa, figo inakaa hapa. Kwa miguu yako ina kila kitu, kila kitu. Kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Kama unataka kitu kipya, nunua funguo mpya, fanya hii remedy ndio kuelekeza. Huu mwaka 2025 hautapita. Ikiwezekana, huwa nawafundisha mara nyingi kuandika katika vibao. Unakuwa unapita unakisoma, unakiombea, unapita unakisoma, na umeshafanya kitendo cha imani. Basi mpendwa mtazamaji, na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na ukikuta simu yangu haipatikani, iko busy sana, nitumie message WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp huwa ni 0622074085. Kwa wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma kokote duniani. Ndani ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, fibroids, UTI sugu, PID sugu. Unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, utapona kabisa. Na tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana pamoja na mgonjwa aliyepigwa stroke. Tunazo dawa kwa ajili ya figo, tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 3. Mashida ya mapafu pia, kuna watu wana shida ya mapafu, manyumonia hayo. Na tunazo dawa kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni, uvimbe wa koo. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini pamoja na bandama. Tunazo dawa kwa ajili ya mgongo, mifupa na maungio, dawa za magoti, dozi ya wiki 2 mpaka 3. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho au vinyama vinavyoota kuzunguka jicho leupe hapa kwenda jicho leusi kwenye iris ya katikati, dozi ya mwezi mmoja kinaisha kabisa. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya allergy ya macho, macho yanayowasha sana, dozi ya wiki 2 mpaka mwezi, lakini macho kama hayaoni vizuri inachukua mpaka miezi 2. Tunayo dawa kwa ajili ya kifafa.
Mtu anayeanguka kifafa mara kwa mara, tunazo dawa pia kwa ajili ya nguvu za kiume, wanaume ambao hawana nguvu za kiume. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, unapata shida sana wakati wa kujisaidia, dozi ya wiki 2 unapona kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, dozi ya wiki 1. Tuna dawa kwa ajili ya mtu aliyechanganyikiwa kwa sababu ya madawa ya kulevya, bangi nini, awe na mtu wa kumsimamia. Tuna dawa yenye mvuto mkali sana inaitwa KKK, Triple K. Hii dawa yenye mvuto mkali sana wa pesa na mali. Halafu dawa pia utapendwa na kila mtu, utaingia popote na utakubalika. Pia ipo dawa ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata hilo. Lakini pia ipo dawa ya kuharibu limbwata kama mtu ananyanyasika. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali. Mengine utanitumia message WhatsApp. Watu wa TikTok namba zangu ziko kwenye profile, ukiwa na shida serious njoo moja kwa moja WhatsApp. Naona? Na watu wa YouTube pia namba zangu ziko kwenye profile. Na wale ambao Mungu anawabariki mnapata mafanikio, tafadhali usiache kucomment ama kunitumia ushuhuda. Huwa mara nyingi napenda kuweka shuhuda pale ili na wengine wabarikiwe. Mungu akubariki sana, usahau kulike, share na kusubscribe. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.